Nilizaliwa familia maskini, nikasoma shule maskini, nikatibiwa hospitali maskini, na pia nikazungukwa na wanafamilia maskini. Lakini kwangu umaskini haikuwa ni ajali, ila bali ulikuwa ni mfumo, ulikuwa ni lugha ya kawaida kwangu, ulikuwa ni mazingira tu kwangu. Nilifikiria maisha ni kuamka asubuhi na kupambana ili kuishi, na pia nikafikiria kuwa maisha ni kuamka asubuhi na kufanya kazi ngumu, huku ukiwa umechoka. Hiyo ndiyo sehemu ya maisha. Lakini nilifikiria kuwa umaskini ni hatima na sio tatizo. Lakini siku moja iliyobadilisha hatima yangu, nilifanikiwa kuhudhuria semina moja ya ujasiriamali iliyoongozwa na kiongozi mmoja sana, alikuwa anaitwa Kulwa D Kasenga. Hapo ndipo nilikuja kujua nini maana ya umaskini, ni kile kitendo cha kupishana na fursa kila wakati. Nikagundua kuwa umaskini sio kukosa pesa tu, ila bali hata kukosa taarifa nao ni umaskini, na pia hata kukosa mfumo sahihi pa kuweka vitu vyako vya msingi nao ni umaskini vile vile. Siku moja nikasoma kitabu cha Robert Kiyosaki cha Rich Dad and Poor Dad, na hivi ndivyo vitu alivyoviandika Robert Kiyosaki, lakini hapo hapo mimi nilivipata nikiwa kwenye jamii yangu. Namba moja, unafundishwa kutii mfumo. Endapo ukiwa mwanafunzi shuleni utafundishwa namna ya kuobey na si kuuliza swali. Unafundishwa namna ya kusurvive kwenye maisha na sio namna ya kufanikiwa kwenye maisha. Unafundishwa namna ya kutafuta mkate, yaani chakula, na sio namna ya kuzipata fursa mbalimbali. Unapokuwa hospitalini unafundishwa namna ya kusubiria na si kuchagua. Na katika upande wa pesa, leo ndiyo siku ya kuchagua ule mfumo sahihi. Sasa nataka nikupatie stori moja nzuri sana ambayo itakwenda kubadilisha hatima yako siku ya leo. Kulikuwepo na engineer Ivan, kulikuwepo na engineer Oscar. Hao ni watu wawili, kila mmoja alikuwa ana malengo mazuri, ana vitu vya kufanya. Kukiwa kuna engineer Oscar ambaye alitengeneza mashine ambayo ni maji, lakini pia kuna engineer Ivan ambayo alitengeneza mashine ambayo ni automatic. Walikuwa wanatoa huduma katika jamii. Miaka kenda ikaenda, engineer Oscar alianza kuchoka, umri wake ulipofika wa kustaafu akaanza kuchoka, lakini engineer Ivan na yeye pia alianza kuchoka vile vile kwa sababu ya uzee. Mwisho wa siku mashine za manual zilianza kushindwa kufanya kazi na mashine zile automatic ziliendelea kufanya kazi kwa sababu ya mfumo aliyokuwa ameuweka. Chagua siku ya upi utaenda nao. Najua wezekana ni leo, wezekana ni sasa, wezekana ni muda huu. Hata wewe unapitia katika hili kwenye huu mfumo. Leo ni siku ya kubadilisha. Namba moja, mazingira yasikuamulie ndoto zako na malengo yako unayotaka. Namba mbili ni mfumo wa pesa. Miongoni mwa kitabu kilichoandikwa na Joel Nanauka, The Money Formula, kinasema hivi: kwenye maisha kuna mstari ambao unazuia watu wasifanikiwe, wasivuke, na ndio maana hata ukijitahidi utarudi pale pale. Sasa tunahitaji tubadilishe huo mfumo kwa kuamini kwamba pesa ni ya kila mmoja. Namba tatu ni mfumo wa elimu. Tunapaswa tujifunze elimu dunia au elimu darasa, ambayo ni elimu itolewayo nje na darasa, labda ni mambo ya fedha, mambo ya mahusiano, mambo ya self discipline, ya time management. Namba nne ni kuamini kwamba hakuna suluhisho la umaskini. Tunapaswa tubadilishe huo mfumo. Kuzaliwa maskini sio tatizo na kuishi kwenye jamii maskini sio tatizo, ila tatizo ni pale unapoamua kukubali umaskini kuwa ni miongoni mwa maisha yako. Hiyo ndio hatari.